Hukusali maana yake umemkataa muumba wako, huna haja naye, hutaki hata kusalimiana naye. Na kama uko hivyo, na yeye anajiweka hivyo hivyo, kwa sababu Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Akinidhania mie mshenzi, na mie namdhania hivyo hivyo. Akinidhania sina maana, na mie namdhania hivyo hivyo. Akiniona mie muhimu kwake, na mie namuona muhimu vile vile. Kwa hiyo mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Wa ana maahu idha dhakarani, na mimi huwa niko pamoja na mja wangu wakati wote anaponikumbuka. Kanikumbuka namkumbuka, akinisahau na mimi nampotezea tu. Hutaki kusali sio kesi. Huyo ambaye hutaki kusali kwa ajili yake wala humpunguzii kitu. Ufalme wake unabaki pale pale pale, sifa zake zinabaki vile vile. Hujamuathiri kwa kukataa kuwasiliana naye, taathira inarudi kwako mwenyewe. Si umeumbwa, unamkataa muumba. Hata ukimkataa anabaki kakuumba, na kwake utarudi tu, we kataa. Kwa hiyo Allah anasema kajiweka hivyo, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Dhana yake kwangu nami kwangu ndo inakuwa hivyo hivyo. Wa ana maahu, na mimi huwa niko pamoja naye mja wangu, idha dhakarani, anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka mwenyewe kwenye nafsi yake, kakaa tu kimoyomoyo ananikumbuka. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi namkumbuka kwenye nafsi yangu kimoyomoyo hivyo hivyo ninamkumbuka kwa ghibu. Wa idha dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa dunia, dhakartuhu fi malain khairan minhu, na mimi ninamtaja kwa jina lake mbele ya vikao vya watukufu kuliko hao wa duniani. Anao Allah viumbe wake watukufu wengi tu, almalaikatul muqarrabun. Anawaambia, mnamfahamu mja wangu fulani yule pale bana, kanyoka, ananikubali, ananipenda, ninampenda, na nyinyi mpendeni. Anasema hivyo Allah. Ukimtaja utukufu wa Allah ukautangaza kwa viumbe, hasa wenye kiburi, na wewe anakutangaza kwa viumbe watukufu kuliko watukufu wa duniani. Wala in atani yamshi, Allah anasema mja wangu akinijia kwa mwendo wa pole wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia. Ukifanya juhudi za kumtafuta Allah, juhudi zake yeye za kukukaribisha zinakuwa kubwa kuliko zako. Hiyo ni hadithi al-Qudsi.